We don't need a national dialogue to create political deals and positions. It's not about positions. Number two, we don't need national dialogue to implement the constitution and allow constitutional institutions to perform. Number three, we all those mentioned in corruption must step aside immediately to allow for investigations. If innocent, they are allowed back. This is how Kibaki managed his cabinet and it worked. Number four, we don't need dialogue to pay school capitation funds. Number five, check CDF misuse. All funds for bursaries should go to schools directly.
Sisi hatuungi mkono dialogue ambayo inapangwa, kwa sababu serikali hii ambayo iko mamlakani, wakati walikuwa wanazunguka Kenya na kutafuta uongozi, walikuwa na manifesto yao. La msingi sisi kama chama cha CCU, msimamo wetu ni kwamba hata slogan yetu na sign yetu ni firimbi. Sisi tutakuwa firimbi ya jamii, sisi tutakuwa firimbi ya Jamhuri ya Kenya. Chochote ambacho kinaenda kinyume na vile serikali iliyoko mamlakani iliahidi wa Kenya, sisi tutasimama tukiwaambia ya kwamba dialogue hakuna.
Awaachilie wale watoto wetu ameshika, watoto wa Gen Z. Awaachilie hawa watoto kwa sababu sisi wamama tunalia. Tunalia kwa sababu kubeba mimba miezi 9, halafu mtu aje akuchukulie mtoto auwe, mtoto apotee, humuoni, mtoto amesoma mpaka university. Mtoto huyu anatokea kuongea kilio chake kwa sababu hakuna kazi na president anasikia. Hiyo tuna uchungu mwingi sana sisi kama wamama.
Oh, yes.